Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Magari, kuna malipo, kuna nini? Wa alaikum salaam.
Hawa ni mama zetu wa Tanzania wa taasisi mbalimbali, Peace Travel, Ibn Batuta, I Travel, Manazil, Jof, ambao leo alhamdulillah wametoka maeneo ya Mina tarehe 12 yaumun nafari alawwal, wameingia Maka sasa hivi wanakwenda kufanya tawafu yao na sa'i yao kukamilisha ibada ya hija. Kwa hivyo gari hii ya Best Western ndio inasaidia kuwateremsha chini kule ili waanze sasa harakati za kuelekea haram. Tunamwomba Allah mtukufu akakubali tawafu zetu, akubali sa'i zetu, na mwisho wa siku aikubali hija yetu na atusamehe makosa yetu inshallah. Tunaye shekhe letu Sheikh Taha Suleiman Bane.
Tusaidie kitu, ina maana ni mbali sana, ni ngoja kwanza.
Naam.
Tusaidie, ina maana ni mbali sana na hoteli mpaka wafikiwe na gari.
Hapana umbali, isipokuwa hizi ni mbwembwe za hoteli ya Best Western. Mbwembwe zake katika namna ya kuwahudumia wageni wake ndio inafanya namna hiyo.
Wanalipia au wanafanya nini?
Hawalipi, ni bure. Wenyewe wanasema maganan.
Leo ni mwezi ngapi leo?
Leo hapa ni mwezi 12 Dhulhijja ndani ya jiji la Makka.
Waambie wa Tanzania.
Alhamdulillah, mahujaji wanatoka Mina kuja hapa kufanya tawafu al-ifadha.
Kuna taarifa yoyote labda ya Watanzania labda wameumia au wamekufa au?
Hapana, mpaka sasa hivi alhamdulillah Watanzania wako salama salmini, afya zao ziko safi na wanaendelea katika mazingira mazuri ya ibada, na hii ni kwa mujibu wa bi'tha yetu kwamba hakuna shida ya aina yoyote. Maradhi ya hapa na pale ni kawaida kwa binadamu.
Sheikh Twaha Suleiman Bane, mkaribishe.
Karibu Sheikh Taha Suleiman Bane useme chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama kuna la kusema ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema yake kubwa kabisa.
Naam.
Ni nyingi neema, lakini kwa sasa tunazungumzia neema ya kutuwezesha ibada hii ya hija kuifanya. Kwa hatua tulifikia, tunaweza kusema tuna 90 na kilichobaki tunakamilisha tawafu ifadha na sa'i zake, na kwa kuwa masuala ya kunyoa au kupunguza yashakamilika kule Mina, itakuwa Waislamu sisi kwa kadiri ya mwongozo tumekamilisha zoezi, na kama alivyosema ndugu yangu, tunasogea hapo ni karibu, lakini vivutio ambavyo ameviita mbwembwe za hoteli yetu ni kuwahudumia zaidi watu kwa kuwasogeza. Sisi tumeona tuwape kipaumbele mama zetu, shangazi zetu, na sisi wanamume tuko nyuma tunafuatia. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru hata nchi ambazo tumetoka, kwa sababu kungekuwa kuna mtafaruku kule, huku tusingeweza kuja. Kwa hivyo amani iliyo katika nchi zetu kama Tanzania na amani iliyoko hapa na usimamizi mzuri, kwa kweli ndio chachu ya neema kukamilika. Tunamshukuru Allah na tunaomba neema hizi ziwe za kudumu.
Amina inshallah. Amina.
Sheikh Twaha Suleiman Bane, kabla ya kumaliza, kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana wa hizi taasisi zilizopo katika hii hoteli ya Best Western. Kina mama wamechanganyika, huwezi kujua kama huyu ni yupi ni yupi, wanashirikiana, kila kiongozi wanamjali katika hao viongozi tuliokuwa nao hapa. Unalizungumziaje hili?
Ni jambo zuri na ndio wito wa dini, nadhani hata wito wa nchi zetu. Ukweli ulivyo, haya makundi yapo kwa sababu tu ya kuweza kuweka tuseme labda mbinu za kutoa huduma, lakini mwisho yote sisi tukiwa hapa Saudi Arabia tunachojua tunahudumia na tunasimamia Waislamu kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujui wala hatutazami ametoka taasisi ya BAKWATA au ya iTravel au ya Manasiki au ya Ibn Batuta au nini au nini. Hivi ni vikundi tu vya kusajili watu. Kwa lugha nyingine kama ofisi mbalimbali ambazo tunasajili mahujaji, lakini lengo letu ni kuhudumia Waislamu wa Tanzania. Na kwa kuwa tuko hapa Saudi Arabia, hilo la kusaidiana ndio inabidi liwe nembo yetu kuu, na ndio kama ulivyoona mahujaji wale na viongozi ambao tupo ni wa taasisi mbalimbali. Ndugu yangu huyu wa taasisi nyingine, mimi nyingine, pengine huyu nyingine, na mahujaji wetu pia unavyoona hata alama zao zile za utambulisho ni za taasisi tofauti. Sisi wote ni Waislamu, lakini sisi wote ni Watanzania. Lengo ni kushirikiana kuhakikisha kwamba mahujaji wetu wanahiji kwa namna iliyo sahihi na wanahiji wakiwa salama salimini, wanarudi nyumbani Tanzania wakiwa salama, wakiwa mabalozi, wanaweza kuhamasisha na kuraghibisha Waislamu wenzao ambao hawajapata mwamko wa kuja kuhiji, wawaambie walifanikisha vipi hija zao, na kauli mbiu yetu, mapungufu yetu watuambie wenyewe.
Na watoa wito kila aliyehudumiwa na taasisi kama aligundua mapungufu awaambie watu wa ile taasisi ili waone wapi walikosea warekebishe, lakini kama aliyaona mazuri awataarifu wengine ili wafaidike nao.